Tukiwa sasa hivi tupo katika kumi la pili, kumi la maghfira. Tumetoka kwenye kumi la rehma na sasa tupo katika kumi la pili hili, kumi ambalo ndio la kumwomba Allah juu ya yale madhambi ambayo tulimkosea Allah. Tunatakiwa tulie, tujutie juu ya yale makosa ambayo tuliyafanya huko nyuma, na pia tuadhimie kwamba hatutoyarejea tena. Hata kama mwezi wa Ramadhani umepita, basi tuadhimie kwamba sisi hatutorudia tena kwenye yale madhambi. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kufanya amali njema mbali mbali, lakini pia tujiepushe kufanya maasi, kwa sababu maasi yanaweza kupelekea hii Ramadhani ambayo tunaifunga ikafika pahali ikafutika. Yaani malipo ya Ramadhani yakapotea kwa sababu watu wameingia kwenye maasi, maasi ya dhulma. Na miongoni mwa dhulma, ndugu zangu Waislamu, basi ni kusengenya. Jambo la kusengenya tunaliona ni jambo dogo sana, lakini jambo hili linaweza kufuta malipo ya thawabu za kufunga mwezi wa Ramadhani. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu Waislamu, ni suala la kudhaniana vibaya. Tunapokuwa tunakutana, baadhi ya watu wanaweza kusema maneno juu ya wenzao katika kuwadhania vibaya. Wanasema wenzao mambo ambayo hawanayo. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema kwenye Qur'ani baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran minadh-dhann, enyi mlioamini jiepusheni na kudhania sana. Allah anasema kwamba jiepusheni na kudhania sana. Inna ba'dha dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Na katika aya nyingine Allah akasema wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, na hakika ya dhana hainufaishi chochote kwenye haki. Umemdhania mtu jambo ambalo hana, kwa maana hiyo itabakia vile lile jambo ndiyo hanalo. Unaweza ukamdhania mtu hana ucha Mungu kwa Allah, lakini ndani ya moyo wake humuelewi. Kwa hiyo kumbe anao ucha Mungu ndani ya moyo wake. Ndugu zangu Waislamu, Allah ametukataza kwenye kudhaniana dhaniana. Baadhi ya watu leo wanapiga simu akasema ya kwamba yeye pengine yupo pahali fulani, au wakati mwingine unapiga simu mtu hapokei ile simu. Sasa baada ya muda unakuja kumkuta yule mtu kwenye mazingira yako ya karibu. Wewe si nilikupigia simu ukaniambia upo maeneo fulani, mbona nakuona sasa hivi? Kwa hiyo unaanza kumvamia kwa kumdhania vibaya kwamba yule mtu ni muongo, na inawezekana kwamba kwa usafiri wa siku hizi akawa lile eneo tayari amepata dharura na ikabidi awepo eneo lile. Sasa wewe umemdhania vibaya kwamba anasema uongo, utakuwa tayari umeshabeba madhambi. Au ndio umemdhania ya kwamba umempigia simu, lakini baada ya kupiga simu yeye asipokee simu ile. Hasa wewe moja kwa moja unasema wewe mtu mjeuri na kiburi, hata ukampigia simu hapokei na wala hakujibu. Inawezekana pengine hiyo simu hata hanayo kwenye mikono yake, ikapokewa na watu wengine, na yeye asijue sasa simu hiyo imepigwa. Wewe umeshamdhania vibaya na tayari umeshabeba dhulma. Na kama ni Ramadhani basi unaharibu funga yako. Lakini jambo jingine, wala tajassasu, na wala msifanye ujasusi, msichunguzane mambo ambayo hayakustahiki wewe kuchunguza mambo ya watu. Waachie watu na mambo yao. Sio kwamba kila jambo wewe unataka ulijue la mji mzima, watu wote ujue aibu zao na siri zao. Na haitosheki hapo, baada ya kujua aibu zao mtu huyu atahitaji kwenda kumsengenya mwenzake. Allah anasema wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala baadhi yenu wasiwasengenye baadhi ya wengine. Kwa hiyo baada ya mtu kuwashafanya ujasusi wake na akagundua baadhi ya mambo, anakwenda mambo yale anaenda kuelekeza kwengine. Au baadhi ya watu wanasikia habari juu ya mwenzao, basi anakwenda kulieneza kwa watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, Allah ametukataza wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita, hivi anapenda mmoja wenu ale nyama ya maiti ya ndugu yake? Yaani ndugu yako ameshakufa, alafu wewe ndio ukachukue ukate nyama yake uile. Hivi mtu atapenda Ende akale nyama ya ndugu yake? Allah anasema fakarihtumu, kwa kweli mnachukia jambo hilo. Basi tunachotakiwa tumuogope Allah, tusiwe ni wenye kusengenyana sengenyana. Manake wewe Ramadhani ikiwa unamsengenya mwenzako, manake wewe ni kama unaikula nyama wakati wa mchana. Ramadhani mchana, basi wewe ndio unakula nyama za watu. Kila ukiwasengenya watu ndio unakula nyama za watu. Ndio mfano Allah alotupigia huo. Allah anasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuhu wattaqullaha, na mcheni Allah, inna Allaha tawwabur rahim, hakika Allah ni mwenye kupokea toba na mwenye kurehemu. Kwa hiyo ikiwa watu wamewasengenya wenzao, basi anatakiwa mtu kwa ukamilifu wa toba hiyo, toba ya kumsengenya mwenzako uende ukamwombe radhi. Lakini ikiwa huwezi, basi angalau muombe msamaha kwa Allah, na kama wahisi amepotea kwenye njia ya Allah, basi muombe dua kwa Allah, Allah amuongoze. Ndugu zangu Waislamu, haifalii sisi kusengenyana isipokuwa kwa mtu ambaye amedhulumiwa. Allah anasema kwenye Qur'an, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl, Allah hapendi kudhihirisha ubaya wa kauli, illa man dhulim, isipokuwa yule ambaye amedhulumiwa. Kama umedhulumiwa, umefanywa wewe ubaya, basi una haki wewe useme wewe tu, na yule ambaye umemhadithia hana haki ya kulieneza na kulisambaza kwingine. Kwa hiyo atabakia yule ambaye amedhulumiwa kutokana na kuonewa na kudhulumiwa na kufanywa jambo ambalo si haki kufanyiwa, basi yeye amepata ruhusa hiyo kumsengenya mwenzake kwa sababu amedhulumiwa. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl illa man dhulim, isipokuwa yule ambaye amedhulumiwa tu, si zaidi ya hapo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini Ramadhani ndani ya kipindi hichi funga zetu tusiziharibu kwa kuwa na tabia ya kusengenya sengenya, kwani tutakapofanya hivyo tutakosa fadhila na thawabu za mwezi huu wa Ramadhani.